Wa 12 walikuja watendaji nyumbani kwa marehemu mama yangu. Kuna mdogo wangu ndio anaishi pale, walikuwa wanadai michango ya ujenzi wa zahanati. Walichokifanya pale, wakaingia kwa wapangaji, wakaingia hadi chumbani kwa na mpangaji wangu mmoja mjamzito, wakaingia wakachukua 15,000, wakaingia kwa mpangaji mwingine wakachukua 15,000, wakaingia sasa kwa mdogo wangu wakabomoa mlango. Mpaka sasa ule mlango uko wazi, haujatengenezwa. Wakamkamata, wakampiga, wakamweka ndani. Walipomweka ndani, mimi nikaenda pale kituoni kwa mkuu wa kituo kwamba nieleze jinsi ya kumtoa. Mkuu wa kituo akasema kwamba huyu mdogo wako ni mkorofi. Nikasema sawa, na kwamba tuende kaangalia sehemu ya tukio. Akasema hapana, unasemaje sasa? Nikasema mlango uko wazi mpaka sasa. Akasema unasemaje, mdogo wako mkorofi na tutaudie. Lakini baba yetu Japipo ni mtu mzuri tu, hana shida. Ila hawa wadogo ndio wanatutesa, lakini sio Japipo. Japipo ni mtu wa watu na anatusaidia sana. Baba, tunakuomba njoo, tunakuomba.
Haya, ngoja, ngoja. Ulienda kituo gani?
Cha hapo cha polisi.
Haya, mkuu wa hicho kituo njoo. Alafu na wale watu wanaokuja kubomoa mlango na wajua.
Walikuwa watendaji na wagambo.
Mtendaji yupi?
Watendaji majina yao mimi siwajua, watu nani wao ndio wanafahamu Wakati kata ya Mji Mwema.
Watendaji wa kata gani?
Kuna mwingine anaitwa Rita, mwingine anaitwa Rita, kuna wengine siwafahamu majina yao.
Haya, Rita yuko wapi? Na mtendaji wa kata.
Rita ndio aliyempiga yule dogo.
Rita yuko wapi? Mtendaji wa kata yuko wapi? Kwa ndani kwenye hizo tarehe.
Ninazo taarifa.
Na mlimtoa kwa utaratibu upi?
Tulimtoa kwa utaratibu wa kudhaminiwa. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba nieleze swala hilo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kwanza mimi naitwa SSP Omari Diwani, ni mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Makambako. Swala hilo kweli iliripotiwa na ndugu hapa kama alivyojieleza, na baada ya kuripotiwa tukalifuatilia na tukagundua ni mtendaji akiwa na timu yake akiwa kazini. Kwa hiyo hapo niliamuru lifunguliwe jalada la uchunguzi. Jalada la uchunguzi na hatua zote zikafuatwa pamoja na kuwahoji ambao ni wahusika ni mtendaji na askari mgambo. Jalada hilo la uchunguzi limeenda kwa ofisi ya mwanasheria kutupa jibu. Kama kuna makosa hapo basi tuendelee na hatua za kumpeleka mahakamani. Lakini pia mtendaji kama mtendaji amelalamika kwamba yeye amezuiwa kufanya kazi, kumzuia mtumishi akiwa kazini, nayo pia ana malalamiko yake na ameingia katika hilo jalada la uchunguzi. Naomba kuwasilisha.
Huyu mtendaji yuko wapi? Huyu mtendaji yuko wapi? Mtendaji wa kata inaitwaje baba?
Mji Mwema.
Mtendaji wa kata ya Mji Mwema hayupo?
Walikuwa wengi watendaji, walikuwa wengi, hakuwa mmoja, walikuwa watendaji wengi.
Mtendaji wa kata ya Mji Mwema yuko wapi? Hayupo. Au ndio taratibu kama ule wa nini? Wa Ng'ombe? Kwenye kata ya Kipengere. Haya mambo kweli. Sasa haina shida. Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kuna mkuu wa idara anahusika na mambo ya local government. Yupo hapa leo? Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kuna mtu huwa anahusika na mambo ya local government. Yaani yeye watendaji wale wa kata, wa mtaa, wa nini wako chini yake. Yuko hapa? Hizi za kata ya Mji Mwema pamoja na Kipengere. Ndani yako unatuambia nini?
Mheshimiwa Mwenezi, ndani ya moyo wangu sipati amani. Jambo hili sio zuri.
Basi nikuombe umsaidie rasi na mkuu wako wa mkoa.
Naam, mheshimiwa.
Pita, fanya, unda timu yako na wewe ya kukagua utendaji kazi wa watendaji wa mitaa Na wakata. Inawezekana kuna watu wengine mamlaka yao yale yanaumiza wananchi, alafu wananchi wanaichukia serikali, wanakichukia chama, kwa sababu hakuna lugha inayoweza kuelezeka kwenda kugonga milango, kuvunja, kuingia ndani, kuchukua pesa, alafu wengine kuwakamata, kuwapeleka polisi. Unaona polisi nao wanasema kwa kitendo hicho eti polisi nao wamemzuia yeye kufanya majukumu yake. Maanake mara nyingine ni kwamba anatuhumu tena polisi, na wakati mwingine polisi wanapewa ubaya wa watendaji wengine, sio polisi. Kwa kesi nyingine sio za polisi, na kuna watendaji huko kwenye maeneo ni miungu watu kabisa, kwa sababu wewe wako chini yako na wewe ndio una mamlaka ya kufanya wafanye kazi vizuri, kama ni semina, kama ni nini. Lakini kwanza chunguza, muombe rasi akusaidie fungu, unda timu yako iende ichunguze hao watendaji, sawa?
Umepokea mheshimiwa.
Ili tuwabaini wale, yani tumalizane nao mapema. Mimi nataka 2025 hizi kero hazipo. Hawa kina mama wanatoka kifua mbele kwenda kumpigania mwanamke mwenzao, na sio kina baba tunataka kumpigania mama yetu kwa sababu ya kazi nzuri ya vile vitu vilivyoibiwa, ili hatua itakapokamilika tumchukulie na hatua yule amesababisha mpaka na wizi. Tena Mungu tumshukuru, tuangesababisha mpaka mjamzito akajifungua kabla ya wakati, singekuwa ni hatari zaidi. Kwa tafuta mtu wako akarekebishe mlango wa watu.
Sawa mkuu.
Mchana huu na wasaidizi wangu chukue namba ya huyo mama, ili ikifika jioni umpigie muulize mlango umerekebishwa. Sisi haya mambo sio kwenye mikutano tu ili mradi liishe. Hapa ngoma lazima ieleweke. Tunadai fidia za maeneo yetu